Mama wa Ildamat. Wapi mikono ya two term?
Sasa ndakata minyonyo.
Ni kazi ya mama mboga. Nimwambiaje gavana? Our CS Defense, my
Your Excellency. Kayieu najoki oshi iropiyiani naata tipat na
Amu tenigeri irkansulani nemetii musuku.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! President Ruto! Governor Ntutu!
Mama two term. Hawa mama
Kitishipate duo taata oleng. Etejo TUTAM Ruto.
Wageni wetu na wageni wetu wapendwa, Narok East. Nkanyuan mupo? Tukakuja tukaafiana, tukakaa chini. Two term. Kwa niaba ya hawa wamama chetu tuko na haki itapita. Mesema muelezea rais kwa unyenyekevu kwamba
Katika benki yenu, akaunti yenu, nyinyi kina mama muko na 16 million Kenya shillings. Nyinyi ni fire, si fire? Ni mama, si mama? Nyinyi ni fire kina mama wa Narok. Ni fire, si fire?
Asante. Wapi makofi ya Mheshimiwa Ipatezi kwa nafasi hii nimlete Mheshimiwa. Asante sana, karibu.
Madam Anne Waiguru.
Tutu, President, MCAs.
Olekina mwenyewe, Super Senator, Mr. Long Term, ametoa 500,000.
Na mimi nimeona pia nyinyi ni kina mama werevu, and I want to appreciate my sister ambaye ameongoza hii program yenu ya kina mama, kwa sababu sasa nimeona hata mimi nikirudi Embu mwendo ni huyu huyu, hakuna njia ingine. Na Governor Ntutu, mimi ningetaka ukuje na kina mama basi kama tatu, mtusaidie hata sisi kufanya kitu kama hii. Na mkikuja mtarudi mmebeba kila kitu ambayo tunalima huko kwetu. Na nataka kuambia mahali UDA imeweka kina mama sio kama zamani. Wamama wamewekwa mahali mzuri na President William Ruto kwa hii chama ya UDA. Na nataka nyinyi nyote muingie ndani. Sasa enda uanzishe biashara yako ambayo itakusaidia kushikilia familia yako. Enda uanzishe biashara yao ambayo itakuwezesha kusomesha watoto wako. Na mimi najua mama akiamua ashaamua. Na bila mama kwa familia hakuna familia, si ni ukweli? Kwa hivyo Governor Ole Ntutu, ukishikilia hawa mama umeshikilia familia, umeshikilia community mzima. Tuko pande moja na Olekina, si huyo ni Mungu? Na nimesikia amesema William Ruto anapenda watu wa Narok County.
Imechukua karibu miezi 6 ama 7 ili tuweze kukalisha hawa kina mama. Na bila shaka kama nyinyi mjuavyo, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto alikuwa amesema lazima tusaidie wakina mama wetu wa mama mboga. Na kama nyinyi mjuavyo, watu wa Narok, Mheshimiwa Rais mara kwa mara alizungumzia ni vipi tunaweza kuwasaidia wakina mama. Ndiposa wakati nilipomwomba ya kwamba mimi nataka ESP market, alinipea 14, ambayo moja yao ni hii ya Suswa ambayo yeye mwenyewe alikuja kufungua, na hii ingine ya Ndulele hapa Ildamat Ward, hapa kwa hii Ora kule.
Watu wa Kenya, mimi naomba mtuelewe. Mkiona sisi wengine tunasema two term, mtuelewe tu, kwa sababu tangu uhuru ipatikane kwa Kenya hatujaona maendeleo kama hii, na ni vizuri leo ni wahesabie. Nimesema 14 ESP market na ndio tunasema ni two term. Ati Narok County leo tuko na Masai Mara International Airport ambayo inajengwa hapa Narok Town. Hiyo ni two term ama sio two term? Watu watuelewe. Hapa juzi Mheshimiwa Rais amekuja kuzindua ile railway ambayo ilikuwa imesemekana it was going to nowhere, ilikuwa imesimama huko kwa Keekonyokie Ward. Saa hizi inaunganishwa ipite Narok East, ipite Narok North, ipite South, ipite West na iende iteremke iende mpaka Bomet na ielekee mpaka Kericho. Hiyo ni two term ama sio two term?
Mimi hawa kina mama ndio wanafanyanga nichaguliwe kama senator. Mimi hawa kina mama, wakati nilikuwa mwanafunzi Amerika, nilisomesha wasichana zaidi ya 25,000. Wengi wao sasa ni kina mama. So kazi ya kusupport kina mama yangu haitaisha. Hii pesa ambaye leo tutapatia kina mama si pesa ya kwenda kutengeneza nywele, ni pesa ya kwenda kuweka foundation ya kumaliza umaskini. Na hiyo foundation tutajenga vizuri. Na governor, leo mimi nataka kukuchallenge kidogo. Hapa nimejenga industry na mimi hununua maziwa kutoka hawa mama wale ambaye wako na ng'ombe ya kuleta kuuza maziwa hapa. Mimi nataka wamama wengi sasa waweze kununua ng'ombe, tusaidie hawa mama kwa ile pesa tutatoa leo, wanunue ng'ombe, walete maziwa, ndio hiyo pesa iendelee kuzaa kila siku. Unajua tunaweza kuzungumza maneno ya empowerment, tuseme vitu kidogo kidogo, lakini lazima, lazima tufikirie kesho ile kitu ambayo itatusaidia tuweze kumaliza umaskini. Unajua nyinyi hamjui William Ruto. Ukiona Ledama amesimama sasa kusupport William Ruto ni kwa sababu ameona ni mtu ambaye anajali Wamaasai. Kama Ruto angekuwa anajali Wamaasai, mimi singekuwa huko, siwadanganyi mimi. Lakini nimeona anajali Wamaasai, na anajali Wamaasai namna gani? Juzi hii reli ilikuwa inapiganiwa sana iende pande ile ya Nakuru. Sisi tukazungumza naye, hiyo reli imekuja hapa. Na hiyo reli hapa hivi Oregule, jana nimelazimisha, kulikuwa na station ilikuwa inawekwa mahali ingine, nikasema hapa hiyo Oregule lazima station iwekwe. Ndio hiyo station ikiwekwa, ile pesa ambayo tutawapatia leo, kama ni viazi unaenda kutengeneza, kama ni mboga, kama ni ng'ombe unaleta unaweka kwa reli hapa, unaenda unauza kwa soko. Iwe ifike hapa hivi. Ya pili, mnaona president wetu ametuletea kiwanja ya ndege mpaka watoto wetu wa Masai watembee na ndege pia, hawa wajue ya kwamba pia hawa watu ni watu ambaye Mungu amebariki.
Na tukiona ule mtu mwenye anashika mama, huyo pia wewe kama mama unafaa kumshikilia. Mwenye ametuleta hapa leo, gavana wetu Ntutu, anapenda wamama, si ni kweli? Mimi nimeambiwa amejenga maternity kila mahali, ni kweli ama ni rongo? So nyinyi wenye mlikuwa mnazaa huko kwa msituni, saa hii mnaenda kwa maternity, mnachungwa huko kwa maternity, kwa sababu tunajua kuwa kwa nyumba isimame ni kwa sababu ya mama, si ni kweli? So nikienda huko Nandi, niende niambie nini wamama wenzangu huko Nandi, niende niwasalimie, niseme mmewasalimia. Na mimi nataka kuambia siri moja, ule mzee mwenye anashikilia wamama, tafadhali msiachilie, si ndio?
Unajua watu mara nyingi wanashangaa kwa nini tunasema TUTAM. Sisi hatuwezi kuwa katika njia ambayo ni potofu. Tukiangalia rais wetu William Samoei Ruto, unaenda sokoni pale Ntulele, wakina mama wanakaa kama wazungu, hakuna kunyeshewa na mvua, hakuna kupigwa na jua, kwa sababu rais anatujali sisi kama wakina mama. Na rais wetu alipata mfanyikazi bora, mfanyikazi ambaye anaitwa gavana wetu Patrick Ole Ntutu, ambaye anafanya kazi na yeye, kazi ambaye ni ya manufaa, kazi ambaye ni nzuri, na tunaandamana na yeye pamoja na mama county tukiwa unyo unyo.